Ni zipi wakati wa mkataba? Yaani hapa itabidi tuongee kwanza sheria, ndio uhalisia kabla ya kuja kwenye maoni binafsi.
Mm. Mm.
Haki ya klabu ya msingi wakati wa mkataba.
Mm.
Kwa mfano Clement Mzize angekuwa amebakiza miezi 6, tayari tungeenda kwa ile Bosman ruling kama unakumbuka mwaka 95 ambapo kesi ilianza mwaka 1990, Jean Marc Bosman ambaye alikuwa anachezea Liegi akawa anataka kwenda Ufaransa.
Mm. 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 Mm.
Sasa wakati huo mkataba umeisha, klabu ikawa inamzuia kufanyaje, kuondoka. Kwa hiyo FIFA baadaye alienda kwenye mahakama za haki za Ulaya.
Mm.
Baadaye sheria ikapitishwa FIFA. Ukisoma article namba 18 inakuwa inazungumzia Bosman ruling kwamba mchezaji anaweza kaondoka.
Mm.
Kwa hiyo lazima tujue kwamba Dar es Salaam Young Africans na wao wana haki za msingi wakati wanapomuuza mchezaji. Sasa kitu gani kifanyike?
Mm.
Mimi nafikiri kwa sababu Clement Mzize anaonekana na kwenye michuano ya CHAN ana performance bora, watafute ofa ambayo Yanga wanaitaka.
Mm.
Tuache kwanza huruma.
Tutazame hapo kwenye ofa ambayo Yanga wanaitaka. Hatuwezi kuifahamu ofa ambayo Yanga wanaitaka.
Yanga walitaka dola milioni 1 kwa maelezo yao ya awali.
Na huyo ameshazungumza.
Yeah, walitaka dola milioni 1. Ofa ambayo
Zamalek walikuja na milioni 1 pia awali.
Wakakataa kwa sababu ya katikati ya msimu.
Mm.
Esperance nao wamekuja na milioni 1 hiyo hiyo, lakini Young Africans wamekataa pia. Kwa hiyo mimi nadhani kwa sababu tu labda mvutano, kutokuwa na mahusiano mazuri kati
Wamekataa.
Mm.
ya Yanga na Jasmine.
Mm.
Mi nafikiri amechozungumza hapa msimamizi wa Mzize Yasmine amesema Yanga wanataka pesa kubwa, na hii ndo kazi yao sasa.
Yeah.
Hao wasimamizi wa Clement Mzize watafute timu hata Ulaya.
Yeah.
Mm.
Jamani, mimi nina bidhaa ipo sokoni.
Mm.
Ndio.
Mm.
Si kuna scouting size kwenye michuano ya CHAN?
Yeah. Mm.
Ndio.
Yanga wanataka kiasi hiki.
Kiasi fulani.
Kwa sababu ukija kuangalia kama jana tulivyokuwa tunazungumza, Yanga kusema wanaweza wakakataa pesa kumuuza Clement Mzize haiwezekani kwa sababu ya aina ya mpira wetu na mazingira tulio nayo.
Mm. Mm.
Hatuwezi tukazigomea timu kutoka ukanda wa Afrika Kaskazini wakati wanapotaka wachezaji wetu. Wakina Mayele waliondoka, wakina Chama waliondoka. Yaani mchezaji yeyote yule ambaye anatoka ukanda wa Afrika Mashariki hawezi akashindwa kwenda kucheza Afrika ya Kaskazini.
Mm.
Mfano hapa alikuwa anazungumza mshahara wa milioni 2, milioni 15,
Mm.
Yeah.
Mm.
unatoka hapo unapewa milioni ngapi?
120,
120.
Mm.
175.
Kwa hili mimi nafikiri lingekuwa lipo kisheria zaidi lingeleta maana.
Mm.
Lakini tukianza kuangalia fulani anatokea kwenye familia maskini, amepambana, kila mmoja, hata ukipita mtaani tu watu wenye hawana hela tena, bora hata Clement Mzize anapata hizo milioni 15, ameshapata ajira.
Au tuingilie. Lakini hata
Twende kwenye sheria zinakuwa zinazungumza nini? Na hapa wanatakiwa sio kwa Clement Mzize peke yake. Kesho atatokea mchezaji mwingine.
Ya tumeshaona Faisal.
Ndio wale akina Faisali, nilikuwa nakula ugali na sukari. Nenda kwenye sheria, hata ukila
Mm.
Yeah.
ugali na maji, nenda kwenye sheria upate nini, upate haki yako.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nafikiri mawakala au wasimamizi wa Clement Mzize sio muda wa kulalamika, ni muda wa kwenda kwenye sheria na kutafuta thamani ya Clement Mzize, kwa sababu Yanga ukiwasoma hawajakataa kumuuza Clement Mzize.
Mm. Mm.
Mzize.
Wanataka timu ambayo ita reach hiyo target ya pesa ambayo wao wanaitaka.
Wanachotaka ni kiwango cha pesa ambacho utakachofikia, kwa sababu tayari yeye akiwa msimamizi wa awali hawakuweka ile buy out clause ambayo ingekuwa inawapa nafasi, kwa sababu hii hapa inakuzuia hata kupandisha
Mm. Mm. Okay. Mm.
Hiyo
bei.
Mm.
Ibra, yani sio kwamba kwenye mkataba hakuna hiyo buyout clause. Ipo. Ila Mzize hataki kuondoka kwa mazingira hayo. Ukimsikia Jasmine, si unasikia kwamba kuna kipengele cha Mzize kuvunja mkataba, lakini Mzize yeye binafsi sasa hataki kufikia hiyo hatua.
Mm. Anataka abaki na mahusiano mazuri na klabu yake.
Hataki kufikia hatua ya kununua mkataba.
Sasa hapa wanatuchanganya, kwa sababu kama tayari una kipengele ambacho kinakuruhusu kuondoka, ondoka. Wakati huo wewe unajua kabisa nilikuwa napewa milioni 2 ni ndogo, napewa milioni 15 ni ndogo, tayari timu haitaki kufanyaje, kuniachia.
Ndio, ndio.
Mm.
Ndio.
Kama unacho kipengele, kuna kipengele cha kuvunja mkataba na kununua mkataba.
Yeah.
Mm.
Ni vipengele viwili tofauti.
Tofauti, yeah.
Mm.
Kama kuna kipengele cha kununua mkataba, nunua mkataba wako uondoke. Maneno yasiwe mengi, vunja mkataba wako ufanyeje,
Mm.
Uondoke.
uondoke.
Mm.
Lakini kama yeye mwenyewe mchezaji anaona nina mapenzi na timu, pesa sio chochote zaidi ya mapenzi.
Mm.
Yeah.
Tumeona wakina Toni Kroos wamekataa pesa Saudi Arabia, hata wakina Kevin De Bruyne wamekataa pesa Saudi Arabia.
Mm.
Eden Hazard alipata mkataba ameshastaafu akasema mimi napumzika.
Mm.
Wakina Toni Kroos timu zilikuwa zinawahitaji. Kwa hiyo pesa sio chochote kwa baadhi ya wachezaji.
Mm.
Lakini kuna wachezaji ambao wanaangalia pesa, inawezekana Clement Mzize naye Anataka aitumikie Yanga, hataki
Tumekuwa tukishuhudia haya yakitokea hususan kwenye klabu ya Yanga.
Yeah.
Watu ukipita mtaani wanasema klabu ya Simba haina iana kwenye swala la kuuza wachezaji. Akija mteja tu amefika target, basi wao wanamtoa mchezaji wanamuuza. Tuliona kina Mbwana Samatta kipindi hicho, wachezaji wengi tu wameuzwa. Clatous Chama ameuzwa. Tumeona juzi wamefanya hivyo kwa Che Malone ambaye bado Miquissone Che Malone ambaye bado alikuwa anatumikia mkataba wake.
Miquissone
Labda Yanga wao wanatazama nini hasa wanapotaka kuwatoa wachezaji? Je, ni kwamba wana huo ubinafsi wa kusalia na hao wachezaji kuwakumbatia tu, au wana target ya kibiashara zaidi ambayo mchezaji anaweza akanufaika na wao wakanufaika pia?
Wana target ya kibiashara. Cha kwanza utazungumza vile. Tutaenda tutarudi mpira utarudi kwenye eneo la biashara kwamba wakati huo Clement Mzize unaaminiwa Yanga, ilikuwa ni kwenye mchakato wa biashara. Watu wakileta pesa tunaweza tukakuuza. Ndio maana kuna idara ya masoko. Masoko ambao wanayafanya timu zinazopata nafasi ya kuuza jezi pamoja na kuuza wachezaji. Kwa hiyo hilo halipingiki. Lakini ukizungumzia labda Yanga wanakuwa ni wagumu, inawezekana wana ubinafsi kwa wachezaji. Hapana, kinachotakiwa kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans, kwanza mimi naweza nikawapongeza, hawakurupuki, wanachotaka ni sheria ifuate mkondo. Hata ukija kuangalia kwenye sakata la dabi, Yanga wenyewe walikuwa twende kasi, twende wapi? Yani ni watu ambao wana focus kwenye utaratibu zaidi, na ndio maana hata wakati wanagomea dabi wao walikuwa kwenye utaratibu. Kwa lazima twende kwenye nini? Kwenye utaratibu. Sheria zipo, kanuni zipo, na ndio maana kuna player union, vile vyama vya wachezaji, ambapo ukiona kama vile kuna shida wanatoa na sheria bure, wanaweza kukusaidia. Lakini kuna protected period, ule muda ambao unaweza kuwa umeshaitumikia timu kwa miaka 3, kuna nafasi za wewe unaweza ukaondoka, lakini adhabu kutoka FIFA ikawa ni ndogo. Kwa vitu vingi vipo kwenye mikataba na sheria. Kwa hiyo sasa ukisema labda Yanga wanakuwa ni wabinafsi, hapana, kwa sababu mchezaji mwisho wa siku unaweza ukaondoka, Yanga ikashuka daraja. Lakini nilizungumza Yanga kombe la dunia kwa ngazi ya klabu 2029 zitaenda timu 4 kutokea barani Afrika.
Ndio.
Hatujajua mabadiliko yanaweza katokea hapo baadaye. Yanga sio ameshapangiwa CAF Champions League. Ni wa 12, alama 34.
12,
Kwa hiyo unaweza ukashangaa msimu huu Yanga wanafika mpaka nafasi ya 7, nafasi ya 5. Ukiangalia kwa sababu Simba ipo nafasi ya 5 na alama 48. RS Berkane wana alama 52, 52.
52. 52, yeah.
Kwa hiyo wanaweza wakafikia. Kwa hiyo na wao wanaweza kusema bwana, tunamwacha Clement Mzize au hatutaki tusambaze kikosi chetu ili kombe la dunia wakati litakapokuwa linachezwa tuone tutakuwa tupo kwenye renki zipi, tutakuwa watatu, tutakuwa wanne.
Tuwe na ile krimu ya wachezaji. Okay.
Kwa na timu yenyewe inakuwa inaweza ikawa inafikiria baadaye. Sasa hiyo personality ambayo yenyewe mtu unaweza kuwa unaongea sasa yatabakia ni maoni ya mtu mmoja mmoja ambayo hayana shida kwa Yanga na wala Yanga inakuwa haijakosea. Mfano mimi naweza nikawa nakuomba wewe msaada. Yaani kwanza hakuna ulazima, unaweza ukanipa ni sawa, lakini usiponipa sina haki ya kukulaumu kwa sababu ni matakwa yako.
Au usikupe.
Lakini kama sheria inaruhusu msaada umetolewa labda na serikali na nini, mimi ni yatima inabidi niupate, inatakiwa nifuate utaratibu. Kwa hiyo vitu vingi vipo kwa sababu Yasmini amewasaidia baadhi ya wachezaji wengi, hatukatai. Lakini na yeye hakatazwi kufuata nini? Utaratibu. Sio kwamba labda alimsaidia mtu attention, sio kwamba kwa Faisali wanamtaja paka unamtaja paka president.
Sio kila wakati anakuwa anataka public attention, ile tuliona kwa Faisal, tena kwa Mzize anaomba hadi kwa rais.
Sasa Mama Samia anakaa anajua
Sasa kama mchezaji mwenyewe hataki kununua mkataba, hataki.
ni mkataba.
Maana yake ana mapenzi wazi. Lakini kwenye hili hata mimi naweza nikasema ukiwaelewa Yanga ni kama wanatusaidia kuongeza thamani ya wachezaji. Thamani ya wachezaji. Sio tu unauza kwa sababu watu wamefika kwamba okay, kwa sababu ni Al Ahly ngoja niwauzie tu.
Now
Anakuja Esperance unamwambia bwana, tumeona klabu nyingi. Kwani hata wachezaji let's say kama Paul Pogba anaenda Manchester United, paka Mino Raiola alikosana na Manchester kwa sababu ya thamani. Hii tumeona tu dili ya Mbeumo. Walianza na 62, Manchester wanajaa wakamwambia 68. Wamefika 75. Huo ni utaratibu wa kibiashara uko wazi kabisa. Kwa hata Yanga wamekataa milioni. Kama kweli Esperance wana shida na mchezaji, waongeze dau, waje tufanye biashara.
Njoni na 120 ya.
Na tukumbuke unajua saa hizi mfumo wa taarifa umekuwa mwepesi.
Ndio tafsiri ya biashara inapofanywa ya wachezaji. Yeah.
Hata Ulaya wanafuatilia ligi za Afrika. Uliona yule wa nani wa RS Berkane yule kiungo hapa
Yeah.
Kamara.
Kamara ambaye Stoke City Unaona kwamba walimuona wapi sasa?
Kamara ambaye alienda Stoke City. Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukamuona Clement Mzize kwamba huyu yupo Tanzania lakini anaangaliwa na watu wengi.
Aonekane.
Kwa hiyo thamani kama Yanga wanakuwa wanaipandisha, lakini Yanga wanatoa somo kwamba jamani, wakati mtakapokuwa mnaleta wachezaji wenu Yanga, unataka mchezaji aweze kuondoka, weka mikataba ambayo itakuwa
Mm.
Itakuwa inaeleweka kwako.
inaeleweka, itakuwa ni rafiki, itakuwa mikataba rafiki.
Mm.
Kwa hapa hakuna sehemu, mimi si Yanga wapo sahihi
Okay.
Yeah.
kwa
Mm.
Sababu hata ukitolea mfano wa Mayele.
100%. Kama mwenyewe hataki kuvunja mkataba au kununua mkataba wake.
Ukitolea hata mfano wa Mayele, Mayele aliuzwa kipindi gani?
Yeah.
Biashara ya wachezaji inakuwa kila siku, kila wakati.
Kila siku. Uwezi kusema eti Mayele aliuzwa 500 na
Yeah, na mimi
Mm.
Clement Mzize auze
nimuuze
Na
500.
500,000, hapana.
kwani tukimtazama Clement haraka haraka kabla tujaenda saa ya pili, Clement ana thamani hii ambayo iko sokoni sasa, ambayo wameweka sokoni, ambayo inaweza kuwa Yanga wanahitaji.
Thamani ni uelewa wa wakala,
Yeah.
Okay.
sio ubora wa mchezaji.
Na ndio maana mimi nimepata hofu. Je, Jasmine anajua kweli thamani ya Mzize? Kwa sababu kama wenyewe yeye alimvalue kwenye dola 600,000, 700,000, kuna klabu imefika milioni, anaona kama Yanga wanamkomoa.
Mm. Milioni. Mm.
Kwa hiyo mimi sidhani asiingie sana kwenye kwamba hawana mahusiano mazuri na Yanga, ajaribu kuona Yanga wanafanya kitu gani, kwa sababu na Yanga nao wanahitaji fedha. Kama unamtoa silaha kama Mzize, ujue kabisa nitakuwa nimefaidika kiasi gani. Kama vilabu kama RB Leipzig, Frankfurt wanafanya biashara hizo na wanapata fedha nyingi, kwa sababu wanajua ndani ya, unaweza kukuta ndani ya miaka mitatu wamefikisha mpaka dola labda wamefikisha mpaka euro milioni 300 kwa kufanya biashara tu ya washambuliaji.
Okay. Mm.
Kwa hiyo target ya club lazima iwe inaheshimiwa.
Mm.
Huwezi kumtoa mchezaji kama Mzize kwa vile tu watu wanataka fedha.
Mm. Okay.
Na bahati nzuri Yanga kiburi kinakuja ni zaidi ya timu moja.
Mm.
Unajua ingekuwa timu moja.
Ziko nyingi. Huwezi kujua klabu ya Uarabuni ile ya Qatar itarudi na shilingi ngapi.
Kama unakumbuka hata Caicedo, Chelsea na Nandi Liverpool
Mm. Mm.
Yeah.
Mm.
walikuwa wanapanda dau.
Mm.
Anakuja huyu, wanakuja
Anakuja huyu
Mm.
70 70.
Mm.
mpaka 100.
Brighton wametulia tu.
Mm.
Nyeje pigeni.
Mm.
Aliposimama tu Liverpool akasema basi.
Mm. Kwa hiyo tutegemee Clement atauzwa kwa bei ambayo hatujaishuhudia kwa
Inaweza ikawa rekodi.
Yeah.
misimu mitatu hii ya hivi karibuni.
Yeah.
Inaweza ikawa rekodi na historia. Cha msingi ni
Rekodi kabisa kabisa.
Mm.
hawa mawakala zake waweze kufanya kazi
Okay.
Watulie, atulie.
na Yanga waendelee kukaza wapate pesa wanayoitaka.